Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, na tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu chetu hiki Almumtaz fi alhiwarat alyawmiya lighairi an-natiqina bilarabiyya, aljuzuu athani. Kama tulivyoeleza kwamba vitabu hivi vina juzuu nne na malengo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuzimaliza juzuu zote nne, na kama tulivyoelezaga kwamba vitabu vinapatikana, yule ambaye anahitaji vitabu vyote vinavyofundishwa katika chaneli yetu vinapatikana. Kwa ni yeye tutafute kupitia namba zetu hizo ili tumpe utaratibu wa kuweza kuvipata hivi vitabu. Na asilimia kubwa ya hivi vitabu ambavyo tunavifundisha madukani havipo, ni vichache ambavyo vinapatikana madukani. Kwa hiyo kwa vile ambavyo vipatikana madukani ndo tutafute ili tukupe utaratibu wa kuweza kuvipata hivi vitabu ili ufuatilie darsa kwa vizuri zaidi, kwa sababu unapokuwa na vitabu unafuatilia darsa kwa umakini zaidi, tofauti na unapokosa vitabu. Ad-darsu al-hadi ashar, somo la 11, ma ajmalahu, uzuri wake ulioje. Tamko hili unaileta pale ambapo unapokusudia kukistaajabikia kitu ambayo inaitwa at-taajjub. Tumesoma kwenye sarfu ambayo tumeona kwamba taajjub ina matamko mawili. Kwa wale ambao wanafuatilia darasa sarfa bila shaka watakuwa wanafahamu zaidi, kwa sababu tushaelezea katika darasa sarf taajjub kwa upana zaidi. Ma ajmalahu, uzuri wake ulioje. Alhiwar, mazungumzo. Undhur wastami wa aid. Alabu anasema la taala ya bunayya, njoo ewe mwanangu. Ikrima anasema labbaika ya abi, nimekuitikia baba yangu. Alabu anasema undhur ila samaa, tazama mbinguni. Ikrima anasema ma ajmalu samai ya abi, ma ajmalu samai ya abi, yani ni upi uzuri wa mbingu ewe baba yangu. Alabu anasema nujumu, nyota zake. Ikrima anasema la, hapana ya abi, e baba yangu, ana mimi la uridu sual, sikusudii kuuliza, inama uridu taajub, inama kikasi vingine uridu taajub, yani nataka kushangaa. Kwa hiyo maana aliposema ma ajmalu samaa, nakusudia kwamba nakusudia kuuliza, mimi nakusudia kushangaa. Al-abu anasema idhan, hivyo basi, almafrud, kilichotakiwa, an taqula, useme ma ajmala samaa, ma ajmala samaa, yani uzuri ulioje wa mbingu. Idha aradta taajuban, utakapotaka kustaajabu. Lakini ukisema ma ajmalu, kukuitia dhamma hapo inakuwa unauliza sasa au kusudi kushangaa. Kwa inabidi tamko lake liwe ni maftuhan, ma ajmala, ma ajmala fulana. Kwa neno litakalokuja baada ya ma ajmala pia linakuwa ni linapata fatha. Kwenye taajub tumeelezea kwenye nini, kwenye lakini unapoitia dhamma, unaposema ma ajmalu kama hapa ma ajmalu, na hii inakuwa sasa ni ya istifhamu, unauliza hapa ukusudie kushangaa. Kwa kama ukusudia kushangaa inabidi hapa ipate fatha. Ikrima anasema shukran ya abi, shukran ewe baba yangu. Al-abu anasema hal arafta alfarqa bainahuma al'an, je, umefahamu tofauti kati ya hizo sasa hivi? Ikrima, naam, ndiyo, ana araftuhu al'an, ndiyo mimi nimefahamu sasa hivi. Al-abu anasema idha ra'aita alqamar, pindi utakapouona mwezi, wa taajabta bihi, na ukastaajabu kwa, famadha taqul ya bunayya, utasemaje mtoto changu? Ikrima anasema ma awraa alqamara, uzuri ulioje wa mwezi. Al-ab ahsant. Walan, sasa hivi adhkur thalatha jumal, nataja sentensi tatu ala sighati taajub, juu ya tamko la kustaajabu. Ikrima anasema alula ma ahsana khuluqa hadha alwalad, uzuri ulioje wa tabia za mtoto huyu. Athani ma awsaa albaita, upana ulioje wa nyumba. Athalith ma asraa alkhair, haraka iliyoje ya farasi. Alabu anasema mumtaz ya bunai, vizuri ewe mwanangu, anta tastahiqu alhadiya, wewe unastahiki zawadi. Ikrima anasema ma hiya ya abni, ipi hiyo baba yangu? Alab anasema saashtari laka hidhaan jadidan, nitakununulia wewe viatu vipya.
Ikrima anasema shukran ya abi, ma atyaba hadhihi al-laila, uzuri ulioje wa usiku huu. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.